William
William nani? William Lukuvi au William nani?
dogo moja hivi anatuchongeaga maposta yetu yale.
Ah, William
Afu wewe ni bingwa kuriposti zile post mwisho kabisa. Yaani kipindi bado dakika 3 kwanza wewe ndo unaripost.
ile ni moja tu yajitokeza ile.
Ah, unajua mimi ni detective.
Ile imejitokeza moja tu.
Mimi ni detective timeline.
Imejitokeza ile ya juzi tulioiona ya wakazi ile.
Ah, unafeli jamaa, unafeli huyu.
Basi.
Yuko Instagram. Una followers wangapi huyu?
Huyu si jina gani anatumia?
Wengi sana.
Wengi eh?
John Mkasi au John Mara?
Na uwaga unatumiaga mitandao kwa ajili ya kung'oa?
Hapana.
Wewe?
Huyu kila siku anaweka picha yako. Amekaa hivi na wewe nini kwa sababu anataka kung'oa. Wakati mimi picha zako ninazo nyingi tu.
Ah.
Mimi nikiweka picha naweka picha zangu za wateja wangu wa saluni basi.
Alafu siku hizi nakuona una pozi lako fulani hivi afu unapiga alhamdulillah. Sio alhamdulillah, we Mkuria. Ni alhamdulillah.
Umelisoma lile pozi kama
Unalijua la pozi lake? Mabula mkono wenyewe una.
jamani imepatikana. Huyu
Unajua pozi lake? Yaani kama anaweka
Namuonaga mara nyingi sana
akiamua
alafu unajua
Insta.
ile si self lile.
kama kishati kinambana hivi hapo.
Ile kama unajipiga picha yani ina
Sasa unajipiga picha, unajipiga hapo kama unajifanya kama unajiibia. Sasa unajiibia nini? Jiache kama unataka kupiga selfie, piga selfie yani fresh. Nitakununulia selfie stick.
na usi.
Tu nakiachia kule kwa mbali.
Oi, oi.
Ah, Young
Mambo vipi brother?
Ah, Yanga Afrika, Yanga Afrika.
Africa, Young Africa. Mabingwa wa Tanzania Jerry ni aje?
Oh, ah, mambo mama.
Poa, heri ya mwaka mpya.
Za kwako? Uko poa?
Salama mzima?
Bana karibu
Yeah man.
Eh, sema
Karibu
sana.
brother.
Safi bro.
sana.
Habari ya maskani?
Alhamdulillah,
Karibu sana bana.
Maana huonekani wewe.
karibu kaya. Hapa pia unioni she?
Eh?
Bana, mbona umemkaribisha na nyimbo za Yanga Afrika, Yanga.
Ah, sikuoni live mtaani, kijiweni.
Ah, mimi nipo, mimi nakuona tu kwenye matelevenga,
Umesikia bana?
Mm.
bwana.
Imekuwaje umekuimbia Yanga?
Eti Blaza Jerry
Pembeni ya jukwaa pale.
Eh.
nasikia Popo Bawa bana alianzia Unguja bana, kweli eti?
Ah, hakuna hayo mambo ya kawaida tu.
Popo Bawa alianzia nani Zanzibar kule, kweli eti?
Ah, hakuna.
Wewe kwa nini umemwimbia nyimbo ya Yanga Afrika, Yanga Afrika?
Kwani hujui kazi yake? Hujui ni mjasiriamali fulani hivi and I really like him kwa hilo. Yaani si mtu ambaye anachagua kazi. Umeshanielewa eh? Kama ipo ana uwezo wa kufanya. Huyu ni definition ya kwamba kuna kazi. Sawa, na akisikia kuna kazi hata kama haijui anaichukua afu atajifunza wakati yupo ama uongo ndugu yangu?
Wakati akiwa anafanya hiyo kazi yenyewe.
Kuna wale watu wengine kuna kazi hapa, kazi gani? Ah, kazi fulani. Ah, hiyo mimi siwezi. Huwezi kuendelea hivyo. Kuna kazi
Kwa hiyo bwana huyu
Kwa hiyo ukimpeleka bro hata gereji
sawa.
kajifundisha sasa hivi usemaji.
anachukua kwanza spana nini?
Huyu bwana atachukua spana afu utaambia ah, nipe namba 2. Taangalia pale hii. Hiyo ndo 2 anapeleka.
Kwa hiyo huyu amejifundisha kuwa msemaji sasa hivi wa timu.
He's cool like that. Yeye mwenyewe siku zote alikuwa anasema. Sasa swala la usemaji vipi? Si simple tu. Vizuri kuona Jerry.
Asante sana. Mambo vipi lakini?
Mambo fresh, uko poa eh?
Na, niko poa kabisa.
Una family eh?
Yeah, na family.
Mke, watoto wangapi?
Na mke.
Watoto bado?
Na hapana.
Bado?
Hapana.
Hujakuwa busy ama unajipanga bado?
No, ni swala la muda na ni swala la wakati na kujipanga.
Okay. Kwa hiyo sio kwamba huna umekosa lakini unajipanga.
Hapana, hapana.
Kukosa kivipi yani?
Ah, kuna watu wengine hawawezi kuzaa ama hujui.
Ah.
Wana shoot blanks.
Ndio.
Kama ni risasi basi ya mpira. Ingawa inaweza ikakuua.
Au ya upepo.
Ingawa inaweza ikakuua.
Inaweza ikakuua.
Au ya upepo sasa.
Ah, huyu bwana mimi sijui, amesema mwenyewe anajipanga. Hata
Hapana, kweli kweli ni swala la kujipanga, lakini sio, unajua siku hizi watu hawazai
Okay.
Sio kwamba risasi hiyo anayosema
tu.
Mm.
Ni unaangalia kwanza miaka yako.
Salama kwamba risasi yake.
Unajua kama sisi tuliosoma tuna make calculation.
sikia blaza
Mhm.
Kwa hiyo lazima ujue nikifika miaka, kwa mfano miaka 70, mtoto wangu atakuwa na umri gani?
kasoma huyu.
Na umri ule ambao unafika wewe ni lazima ujue mtoto wako atakuwa amemaliza
Mm.
Kwa hiyo una watani na watu ambao wana watu wazima.
chuo kikuu au no, mimi nimesema kwa upande wetu sisi na haswa mimi.
Okay. Okay.
Mm.
Japokuwa naamini kwamba hawa ambao wana watoto sasa hivi hawakukosea. Lakini hata ukiangalia mfumuko wa watoto wengi panyarodi wametoka wapi? Si ndio huko kwetu hawakupanga, wale wamekuja kwa bahati mbaya tu sasa.
Unafeli baba. Kwa hiyo panyarodi wote unafikiri ni watoto wa bahati mbaya?
No, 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 no. Kwa kiasi kikubwa wengi unajua tuzungumze tu, mtoto akipatikana kwa wakati sahihi na ukimleta duniani kwa malengo sahihi hawezi kwenda kwa panyarodi. Na wale wengi ukiangalia, hata leo gazeti limeandika utafiti kwamba idadi kubwa ya panyarodi ni wale ambao walikosa nafasi za kuendelea darasa la 7.
Mm.
Kwa hiyo wakajikusanya, wakaanza kufuta vioo vya magari. Mara baada ya hapo wakajiorganize, wakaanza kuibia watu simu.
Mm.
Wakaona hakuna hatua zinazochukuliwa dhidi yao, wanakimbizwa watu wanapotea. Ndio wakaamua kujiunganisha sasa, wakawa wanapita kwenye majumba ya watu mchana. Lakini kama wangekuwa wamekwenda shule, unajua pia shule nayo inasaidia mtu kumweka busy.
Of course.
Na pia shule inaongeza uelewa wa wale watoto. Lakini wengi leo gazeti limeandika, limesema idadi kubwa ni wale drop out, wale walio La saba na wale wengine ambao walitoka sekondari waliondoka ondoka kulingana na matatizo ya kifamilia labda, na pia changamoto za masomo walishindwa labda.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wamejiunganisha wale. Sasa kwa mimi sitaki nifanye kosa kama lile, ulete mtoto alafu kesho akose shule. Kwa mfano wale walikosa la saba kwenda sekondari zile za umma, wazazi wangu wangekuwa na mipango sahihi, wangewapeleka sekondari za kulipia.
Mm.
Kwa hiyo ungekuta idadi kubwa hawako kule, lakini ndio hao sasa.
Nchi ambazo let's say
Inabidi samani, inabidi nikuharibie pozi lako la kinani, la kihaya, la kushika simu hivyo wakati tunazungumza ili tujue ni aina gani.
Aha. Ah, hii ni iPhone 6.
Uko sawa.
kwa mfano nilikuwa naishi Uingereza hivi labda. Alafu unaona kwenye taarifa habari kwamba kuna kundi la vijana 6 7 sio kwa ngapi wanavuruga amani labda Tanzania. Kwa haraka haraka ungechukua uzembe ni wa nani?
No, hiyo ni it's a cross cutting issue, ni swala la mtambuka. Unajua huwezi kusema ni tatizo la serikali, lakini ndani, kwa mfano kwa mtoto, kuna mzazi, kuna serikali, kuna jamii inayomzunguka. Sasa unapoanza kulitazama, lazima ulitazame kwa misingi ya hivi vitu. Kwa mfano, leo tunashuhudia kuna makundi mfano Boko Haram, Al-Shabaab. Yale makundi hayakuanza yakiwa na nguvu hivi. Tunapochelewa kudhibiti haya makundi, kwa mfano leo tuna siasa za vyama vingi. Hebu tuassume tujapokuwa sio hivyo anavyomaanisha. Chama kimoja kikawapa wale watoto masime, majambia na kikawapa wale watoto silaha. Tutakwenda wapi kesho? Na inaweza ikawapa silaha, lakini kumbuka Ulaya kule Chechnya kuna watu wanatengeneza silaha, wanatafuta masoko. Kwa hiyo wakishajua kuna kikundi, basi kinawapa silaha wale watoto ili wao waendelee kufanya biashara. Sasa unajikuta ndio tunaanza kupata Al-Shabaab nyingine, Al-Qaeda nyingine, kwa sababu haiwezekani watoto wadogo wasiokuwa na techniques zozote za jeshi wala polisi wafunge mitaa, wapite, wapore tu, wakimbize watu. Lazima kuna kitu, na hivi ni viashiria tu ambavyo kama serikali, jeshi la polisi halitavitazama. Unajua sisi tushazoea salama, unakuta mpaka kitu kitokee sasa, mpaka watoto wale waanze kurusha mabomu ndio utaambiwa JWTZ ingieni kazini. Lakini unaingia kazini wakati tayari watoto wana mabomu mengi na jeshi, ukiangalia jeshi na askari hawafiki milioni 5. Sisi Tanzania tuko milioni 40.
Na.
Kwa hiyo hata wakiamua kuja wala hawataweza population ambayo tayari imeshawazidi wao nguvu. Kwa hiyo ni swala la kutazama hivyo kwamba mzazi ana nafasi, lakini serikali ina nafasi kubwa pia na jamii inayomzunguka, kwa sababu wale Panya Road unajua kabisa huyu ni mtoto wa mzee Kasimu. Mzee Kasimu anajua huyu ni mtoto wa mzee Shabani au Abdalla au huyu ni mtoto wa mzee Muro. Wanajulikana. Ila sasa ndio unakuta wazee nao wameshachoka, hawakuwakunja wale watoto wakiwa wadogo.
Nimetoka na watoto wao.
Wewe mtoto anatoka, mtoto ana umri wa miaka 7, anatoka nyumbani anaenda kuangalia sinema, anatoka asubuhi, ujue amekula wapi, anaishia kwenye vibanda vya sinema, yani anakuja nyumbani kulala tu. Na uulizi mzazi.
Mm.
Sasa nini kifanyike?
Sasa nikifanyike, mbona ni jambo la hili rahisi tu. Wazazi watimize wajibu wao, serikali itimize wajibu wao, majirani, watu wanaotuzunguka
Zamani mtoto alikuwa anakuzwa na mtaa mzima.
kabisa.
Sawa eh? Lakini wazazi wa siku hizi wamekuwa yani yale mambo ya mwanangu, ushanielewa, ukimgusa tu mtoto wa mtu mwanangu.
Shughuli na unapelekwa polisi, hawata mtaani hamuelewani
Ehe. Ah. Yani hamwezi kuelewana kabisa. Unafikiri hiyo imechangia kwa kiasi fulani, si ndio eh?
sana.
Tuongelee elimu. Tulikuwa tunazungumza na baadhi ya watu wakawa wanasema kwamba kuna shule za serikali za kata nini, lakini kiwango cha elimu ambacho kinatolewa hakifai, na hizo shule pia hazina walimu. Nakumbuka kuna kipindi tulikuwa tunaongea na rafiki yangu mmoja akaniambia kwamba kipindi cha Nyerere walimu walikuwa ni wanafunzi ambao sijui wameishia darasa la ngapi sijui, wakawa wanapewa elimu then wawafundishe. Hasa mtu ambaye amefeli, sawa, and then unampa kazi ya kufundisha, inakuwa hatuwezi kufika sehemu yote. Unafikiri kwa sababu gani watu wanakimbia hiyo taaluma? Na kitu gani unafikiri kinaweza kikafanyika ili kuwafanya watu watake kuwa walimu wazuri ili kuweza kuendeleza elimu katika nchi yetu?
Unajua Salama, hapo mimi labda nitazame kwa mitazamo miwili.
Mm.
La kwanza, zamani wakati sisi tunakuwa, tukienda kijijini tunaambiwa ile ni nyumba ya mwalimu. Yaani zamani mtu kuwa mwalimu alikuwa na nafasi kubwa kwenye jamii kuliko hata waziri.
Mwalimu zamani alielimika sana, alikuwa ni mtu wa heshima. Yaani nakumbuka kwa mwalimu hapa, kwa mwalimu, hata wale watoto wa mwalimu wale walikuwa wana mtazamo tofauti kwenye jamii, ehe.
Watu fulani hivi.
Na wao ndio wengi walisoma sana. Tusiende mbali, hata Nyerere alikuwa anaitwa mwalimu, alikuwa mwalimu. Na ualimu wa Nyerere ndio ulimpa nafasi kubwa sana tangu ameanza harakati zake, akaingia TANU na kuiongoza TANU mpaka kushika madaraka. Kwa hiyo utaona value ya mwalimu ilivyokuwa kipindi kile. Nije tu kwenye swala la msingi, hakuna jambo ambalo tulilikosea na hatutasamehewa kwa Mungu tulipoamua kubinafsisha sekta nyeti sana hapa Tanzania, na haswa sekta ya elimu na sekta ya afya. Haya ni mambo ambayo dhambi yake ndio hii tunaiona sasa hivi. Na mimi niseme wazi, wale walioleta ubinafsishaji, mimi si walaumu, waliuleta, lakini walikosea kubinafsisha sekta nyeti. Leo nitakupa mfano wa nchi ambazo mimi nimeenda, nimekaa na nimeona. Kwa mfano Sweden, elimu ni bure. Hakuna chuo ambacho kinaweza kaja kasema sisi tunatoa tu elimu kwa kuangalia maslahi. Wao waliamua kucentralize mfumo wao wa elimu kwamba tutatoa elimu bure mpaka chuo kikuu kwa yule tu mwananchi mzawa wa pale, kwa sababu wao walijua ukimpa mtu elimu bure unamjengea uwezo, kesho kutwa atakuzalishia zaidi na utakapoamua kumtonza hela sasa hivi. Kwa mfano leo unaambiwa ili mtoto wako asome sekondari lazima awe na hela hii na hela hii, pasipo kujua kwamba yule mtoto ungemsomesha bure, yeye ungeweza kuja kumtumia akazalisha hela mara 100 ya ile ambayo unamtoza sasa hivi. Hapo ndipo tulipokosea. Na angalia kwa nini tumekosea hapo. Sasa hivi tunaona tayari kuna gap kati ya matajiri na wasiokuwa nacho, gap ambayo imekuja mpaka kwenye mfumo wetu wa elimu. Nitakupa mfano mdogo, tutazame. We baba yako ana hela, inaweza kawa za escrow, inaweza kawa za popote pale. Umekuwa umepelekwa English media, pale kwa St. Mary zamani tulikuwa tukisikia. Umesoma, umeelewa Kiingereza vizuri. Umetoka pale umepelekwa Uingereza. Uingereza umerudi, unaongea Kiingereza kizuri. Makampuni yetu tulionayo sasa hivi kwenye mfumo wa ajira, kwa mfano makampuni ya simu na nani, hayaangalii zile basic skills, zinaangalia exposure. Je, unajua kutafuna maneno? Unajua umeitwa, umepata kazi. Na ndio wale wanaotoka Ulaya wamepata elimu bora, wanakuja huku wanapata nafasi za ajira zilizo bora, wanaendelea kupata hela, wanawasomesha watoto wao Ulaya. Kwa unakuta mfumo tayari umeshaweka blocks. Wale wenye hela wanapata elimu bora, wanapata ajira bora, wanakuwa viongozi, wanakuwa watu wakubwa. Na wale wasiokuwa na hela, watoto wao ndio hawa wanaishia la saba, wanakuja wanakuwa panya road, panya road wanapigwa na wananchi wanakufa. Umeona? Kwa hiyo kizazi kile cha mtu asiyekuwa na hela hakivuki. Wale wengine wanaokosa fursa ya elimu tunawaona. Kwa mfano, nenda maeneo ya huku Uswahilini, akishamaliza la saba anaanza kujifunza udereva, kaendesha kiaisi, kiaisi mara kaendesha kikosta, kikosta mara kaendesha bajaji, bodaboda. Anakuwa naye mtoto wake hivyo hivyo, anaishia pale. Kwa hiyo ukiangalia wa huku wanabaki huku na wa huku wanabaki huku, katikati pale kuna daraja.
Tunatibu vipi?
Sasa hilo ni swala la mchakato, na swala la mchakato kwanza linaanzia kwenye utashi wa wanasiasa wetu. Leo hii Salama, angalia jambo ambalo mimi najiuliza sana, kwa nini gharama ya kuendesha bunge iwe gharama kubwa sana kuliko gharama nyingine hizi ambazo tunazishuhudia ambazo ni za muhimu? Leo hii huwezi kumwambia mbunge sikulipi hela zako kwa sababu tu hela yako nimechukua, nimetengeneza mradi wa kuwapelekea wananchi maji. Hawatakuelewa. Kwa hiyo tumeamua kuweka vipaumbele kwenye mambo ambayo sio ya msingi, sio ya msingi. Na nitakupa mfano. Wakati wa enzi ya Mwalimu Nyerere, Mwalimu Nyerere alijenga kiwanda cha Urafiki ambacho mimi nimeishi jirani tu, nimezaliwa Ubungo pale. Kile kiwanda cha Urafiki Mwalimu alikijenga very strategically. Aliweka kiwanda, ukivuka barabara unakuta magorofa yale ya Urafiki. Yaani mfanyakazi ukishatoka kazini, vuka tu, tembea mita 10 tu, Ingia oga. Ukishamaliza kuoga, kwa wale wanaopenda mpira, pembeni kuna uwanja wa Urafiki wa mpira. Kwa wale ambao hawana hobi na mpira, kuna klabu ya Urafiki, Urafiki Social Club. Kwa wale ambao hawana hobi hiyo, kuna Urafiki Jazz Band. Kwa wale ambao hawana hobi hiyo, kuna michezo ile ya vishale.
That.
Kuna uwanja wa netball pale. Mkishamaliza mnarudi majumbani kwenu, mnaoga, mnalala, asubuhi unavuka kwenda kazini. Hebu jiulize, rais aliyemfuata angejenga kiwanda kingine kama kile, akajenga miundombinu ya namna ile. Unajua sasa hivi leo mtu kwenda kazini it's an issue. Unatoka kule unapambana na foleni, unafika kazini umechoka na unaporudi. Hebu jiulize, rais aliyeingia angejenga viwanda kama vile viwili, sawa eh? Rais wa awamu ya pili. Rais wa awamu ya tatu angejenga vile vingine viwili. Rais wa awamu ya nne angejenga vile vingine viwili. Eh? Kwanza unaongeza ajira, lakini pili unaongeza ukuaji wa uchumi, kwa sababu leo hii Mwanza wanalima pamba, na kwambia ile pamba inayolimwa haina soko tena, kwa sababu tunapeleka pamba ilivyo Ulaya, badala ya kuiprocess kama zamani Urafiki, tunapeleka vitambaa au tunapeleka nguo. Lakini unaambiwa Tanzania tunaongoza kwa kulima pamba, ila haina tena tija. Sasa jiulize, hawa walioingia,
Na unajua pamba inauzwa bei gani kwa kilo by the way?
it's disaster. Wala tusijadili kwa sababu wanaotuona wanaumia. Hebu jiulize, kwa nini hawakufanya vile? Kwa nini hawakujenga viwanda vingine kama vile Urafiki? Leo ukipita Urafiki ni showroom za magari, ni maofisi. Sasa unajiuliza, ile showroom au ile ofisi, unamtoa mfanyakazi, unaweka ofisi. Ofisi ina tija gani kwa taifa? Kodi tunayoikusanya, je, ina thamani ya habitat ya mfanyakazi ambaye alikuwa anakaa pale na familia, ambaye alikuwa anazalisha pale? Yaani tulikuwa tunapata multiple profit. Lakini leo hii wamewatoa wafanyakazi, wamepangisha, wameweka sehemu za maofisi. Kile kiwanda kimekufa kwa sababu hakuna uzalishaji ule wenye tija kama zamani. Kile kiwanda leo kimegawanywa, upande huu ni kiwanda, upande huu showroom, Wachina wamechukua, watu wengine wamekuja. Sasa swali lako nalijibu hapo kwamba kama tumeshindwa kuweka vipaumbele kwenye mambo ya msingi, na Tanzania tuna slogan ya uchumi ni kilimo, eh? Tunakwenda wapi hapa? Tulikuwa tuna kiwanda cha zana za kilimo pale Ufi, kimekufa. Leo unaagiza jembe kutoka China, afu tunasema sisi uchumi wetu ni kilimo.
Unafikiri Nyerere ni rais ambaye hatawahi kuja kutokea mtu kama huyo kwenye hii nchi? Na unafikiri tulikuwa tunaongea pia leo na mtu akasema kwamba yeye yani sio kwamba hampendi Nyerere, sawa, na sio kwamba hamkubali Nyerere, lakini anafikiri pia kwamba Nyerere alikuwa na makosa yake, okay, kwa mujibu wake. Kwako wewe Nyerere ni nini kwa hii nchi?
Mimi namtazama Nyerere kwa mitazamo miwili. Kwanza ni mtu ambaye aliichukua nchi tukiwa kwenye hali mbaya, hatukuwa na wasomi, akatengeneza wasomi, akajenga miundombinu, akafanya kila alichoweza kukifanya yeye. Kwa hiyo mimi Nyerere namuona kama ni zaidi ya baba wa taifa kwangu. Lakini Nyerere hakuandaa watu ambao wangeweza kumrithi yeye. Tunaita succession into leadership. Kwa nini nasema hakuandaa watu? Ukiangalia kwenye utawala wa Nyerere, watu walikuwa wanakwenda na falsafa ya Nyerere walikuwa Sokoine na baadhi ya watu ambao wengi wameshatoka madarakani, watu ambao walikuja kuvurugwa na blocks zilizokuwa zinatawala dunia. Kipindi kile utakumbuka kulikuwa kuna USSR ya Urusi na kulikuwa kuna hao watu wengine na mfumo wao mwingine wa kibepari. Kwa hiyo mara baada ya ile nguvu kubwa ya mfumo wa ujamaa kufa huko Ulaya na duniani, na sisi kwetu ulituathiri ile block, ndo tukaona sasa mtu binafsi binafsi anajitokeza, mtu mmoja mmoja anakuwa na gari, mtu mmoja mmoja anaanza biashara, mtu mmoja mmoja anafanya nini. Lile jambo likavuta mpaka viongozi wa serikali. Ndio ukakuta kiongozi wa serikali leo hii ana kihaisi, ana hiki. Nakumbuka alivyokufa Sokoine ndio likawa anguko lingine tena la mfumo wa ujamaa. Takuuliza swali leo hii, Tanzania tuko kwenye mfumo gani? Tuko kwenye mfumo wa kibepari au tuko kwenye mfumo wa kijamaa? Mpaka leo viongozi waliokuwa madarakani hawajaweza kutuambia kinaga ubaga Tanzania tunafuata mfumo gani. Wako silence kwa sababu hatujui tuko wapi. Kwenye ubepari hatuko, kwa sababu kama tunaamua kuwa kwenye ubepari basi tuingie kabisa kwenye ujamaa. Leo hii hatupo, ndio maana unaona kuna gepu la matajiri na maskini. Ujamaa hautamki hivyo. Sera ya ujamaa watu wote ni sawa, watu wote tunavaa Kaunda suti, tunavaa mashati ya Bahama, tunavaa chachacha. Huo ndio mfumo wa ujamaa. Lakini leo hii wewe unavaa chachacha, mwingine anaenda Ulaya anakuja na jeans, anakuja na nini. Hiyo nasema tu kwenye mtazamo mwepesi. Lakini kwenye mtazamo ulio mkuu, uchumi wetu hawajatuambia. Wanasema siasa ni kilimo. Input ya kilimo iko kiasi gani? Tuzungumze tu Salama. Tanzania tuna mambo mawili. Tukilima sana, nenda Songea, mahindi hayajanunuliwa, yamejaa Kibaigwa pale. Tusipolima sana tuna njaa. So unajiuliza, tukilima mazao hayana soko.
Soko
Watu wasipolima njaa.
Tusipolima njaa. Jamani, mimi mwenyewe nachoka. And we have got leaders into power ambao hawajatusaidia kutegua kitendawili hiki. Kwa hiyo tukilima sana ni laana. Wakulima mazao yao hayajanunuliwa na wamepata hasara kweli na wanalia. Tusipolima njaa, tunaanza kuagiza chakula cha msaada. Where are we? Unaelewa? Mimi nilidhani tunapolima sana tunapata neema, tunajenga uwezo wa kununua yale mazao. Nchi za Ulaya kuna nchi moja ikiona wananchi wao wamelima sana inanunua yale mazao, inayaharibu ili kulinda soko, kumlinda mkulima, thamani ya mazao yake isishuke, ibaki pale.
ibaki pale pale ya.
Kwa hiyo inayanunua, kama ni mahindi inayamwaga baharini, kumsaidia tu mkulima. Lakini sisi tunamsaidiaje mkulima ambaye amelima, ametumia gharama kulima kwa trekta, ametumia mbolea, amevuna, amejaza kwenye magunia, unajua ambaye anategemea sasa nitauza haya, nirudishe ile hela, nijenge watoto waende shule. Anaambiwa hakuna hela ya kununua mazao yako. Leo hii wanunuaji wa mazao ndo wamegeuka kuwa miungu watu. Wale wa ghala la taifa wanaopelekwa, kwa mfano Wasongea, mtu anakwenda anaitwa na watu, njoo tukupe rushwa ununue mazao. Where have you seen? Yaani mtu anatoa rushwa mazao yake yanunuliwe.
Okay.
Okay.
Okay, hapo hapo. Kwa tetesi zilizopo mtaani, kwa ufuatiliaji wangu, yani wewe unataka kugombea kuwa mbunge mtarajiwa. Sasa kwa maisha ya Tanzania sasa hivi, ya hizo lawama unazozisema wewe kwamba raia tunalalamika, tunawalaumu hao waheshimiwa wanatoaga ahadi ambazo hawazitekelezagi. Wewe unataka kwenda kugombea, kwa hiyo na wewe unakuja kwenye hizi lawama, unajaribu kuongelea vipi hilo swala kwamba uko tayari na wewe kupewa lawama kama hizo unazopewa waheshimiwa wasioweza kutoa ahadi, wanatoa ahadi zisizoweza kutekelezeka?
Na vile vile wanasema kwamba wanasiasa ni kama daladala, kama dereva wa daladala. Ukiwa huku nje utasema mengi, ukishaingia pale ukianza kula posho zako kitambi kinakuzidi miguu,
Kwa sababu wewe umeongea vitu vingi sana, sasa ndio maana nataka unijibu.
Hilo suala la ubunge, mimi ninaamini kitu kimoja. Kiongozi bora na kiongozi mzuri ni yule ambaye amesha demonstrate tangu mwanzo kabisa na ameshaonyesha vitu ambavyo vinaashiria huyu ni kiongozi.
ambavyo wewe unavyo.
Ngoja Salama, ngoja kwanza. Ngoja kwanza tujibu.
Sio statement, ni swali by the way.
Sawa, nitajibu. Unajua wako watu wanatoka tu kwenye jamii, kwa kuwa ana hela anatumia ile fedha yake kuonyesha kwa watu mimi naweza nikawa kiongozi. Lakini ukimuuliza tangu umekuwa pale mtaani kwenu ulishindwa hata kukusanya watu 8 6 ukamwambia jamani tuanzishe mchakato wa kuzoa hizi takataka. Unajua kiongozi mzuri ni yule anaye demonstrate kutoka chini. Ha demonstrate baada ya kupata hela. Nadhani tunaelewana. Sasa mimi sijisemi kwamba ni kiongozi mzuri, lakini kwa wale wanaojua kazi nilizozifanya kipindi kile niko kwenye uandishi wa habari, ni demonstrate kwamba mimi naweza nikapambana na kitu fulani na nikajitoa muhanga, nikapambana, yaliyonikuta basi nikapata ajali, nikapumzika. Lakini nilisha demonstrate kwamba ninaweza nikafanya kitu fulani, na nilidemonstrate bila ya kutumwa na mtu. Kwa nini nisema tu, kwa nini ajali zinatokea? Kwa nini watu wanakufa barabarani? Kwa nini mabasi, malori yanasababisha? Why? Nikaamua kwenda porini, kakaa muda tu, nikapata kile nilichokipata na nikaonyesha jamani, tatizo liko hapa, liko kwa hao wenzetu ambao hawatimizi wajibu wake. That's a leadership skills ambazo kuna zile inborn ziko ndani ya mtu, alafu kuna zile zingine watu wanafundishwa mashuleni ili uwe kiongozi mzuri, uwe hivi uwe hivi. Sasa kwangu mimi, watu wengi wamesema yeye unataka kugombea ubunge, na wengine wakajaribu kuhusisha ile 2010 ya 2010, kwa nini nilipata kesi wakati ndio vuguvugu la uchaguzi linaanza. Brother, tunashuhudia leo watu ambao hawakupaswa kuwa viongozi Wamekuwa viongozi na nchi yetu imebaki pale pale. Yaani kuna mtu amekuwa mbunge, amemaliza ubunge wake, hata watu wajui alifanya nini. Lakini kuna watu they had that spirit ya uongozi. Kaingia madarakani tu, anafanya hiki kinalipuka. Unaona? Wako kwa mfano nitakwambia, muangalie mtu kama Mwakyembe. Muangalie mtu kama Magufuli. Yaani ukiangalia unaona ndani yao kuna uongozi. Kwa sababu akifanya kitu kidogo tu kina impact kubwa. Sasa hao ni watu ambao tunawatazama hivyo. Kwa hata kwangu mimi watu wanasema nataka ubunge, lisomalo lipo, kama alipo liko njiani linakuja. Mimi nadhani nitoshe kusema hivyo. Kuna mifumo ambayo hata ukiwa mtu mzuri ukiingia kwenye hiyo mifumo utakuwa mtu mbaya.
Ambayo ni inakuhusu hii.
Ndio hiyo nasema ya uongozi sasa. Kwa mfano leo hii tunalalamika, tuna viongozi ambao hata JD zao hujui, job description zao hujui. Mimi sidhani kama kuna mwananchi alishahoji hivi kazi ya waziri ni nini? Tunamfanyiaje performance appraisal? Tunampimaje? Amefanya nini? Au tunampima kwa kuzunguka kwenye ziara? Au tunampima kwa ile outcome, kama wewe ni waziri wa barabara, barabara ngapi zimejengwa? Wako, lakini structure haisemi hivyo. Umeelewa? Leo hii nitakuwa waziri kwa mfano. Nakuwa waziri labda let's say wa nyumba na ardhi. Mfumo wetu wa ardhi tayari tulishaukosea tangu mara ya kwanza. Wewe utaingia utaenda kufanya nini? Ndio maana mimi narudia kusema, mimi sikimbilii madarakani. Nakimbilia kutazama mfumo ambao kama tukiubadilisha hata uweke jiwe litafanya kazi. Wewe angalia mfumo wa Marekani. Unapoingia ofisini huingii na mambo yako, unakuta kuna rules, kuna principle ziko set. Ndio maana hata mimi nikiingia kama nampenda Salama, siwezi kumwambia Salama wewe njoo uwe waziri wa habari. Kwa sababu kuna vigezo, kuna masharti, kuna sheria na taratibu ambazo zinanitaka ili niteue waziri wa habari ni lazima awe na sifa hii. Haimaanishi Salama kufanya mikasi anaweza akawa waziri wa habari. Lakini leo tunashuhudia kuna watu hata hakuwa na sifa hiyo, lakini kwa kuwa tu alishakuwa mtu fulani, basi anapewa hiyo nafasi. Sasa haya ni mapungufu ambayo tukiyatazama na kuangalia ile structure na muundo tukaubadilisha, hata kama ni mtu alikuwa anapiga gitaa akiwekwa kwenye wizara ya fedha, ataperform kwa sababu kuna kanuni, kuna sheria, kuna taratibu na kuna muundo ambayo inamsaidia yule kwenda.
Na mipango ilishakuwepo tayari. Anatekeleza tu.
Yeah, nitakupa mfano mwingine. Mwangalie Mheshimiwa Muhongo. Yeye hajawa mbunge.
Ni muongo au muhongo?
Muhongo.
Ah, okay.
Yeye hajawa mbunge wala hajawa mwanasiasa, lakini amechukuliwa, amewekwa kwenye wizara. Leo hii tunaona mambo yaliyofanyika. Huo ni mfano mdogo. Umeelewa eh? Tuchukulie pia wizara ya habari. Yuko kakaangu Juma Nkamia. Alishakuwa mwandishi, anajua changamoto za waandishi, alishakuwa kaka kafanya kazi mpaka Voice of America. Karudi kawa naibu waziri wa habari. Watu wanamuuliza, umefanya nini? Hatuna sheria mpya ya habari. Umefanya nini? Uhuru wa habari unaendelea kuminywa. Unaelewa eh? Sasa hebu jiulize, huku tuna mtu alishakuwa nguli kwenye habari, huku tuna mtu ambaye hajawahi kuwa mwanasiasa, alafu waweke hawa wawili watazame.
Mwanahabari.
Umeelewa eh? Kwa hiyo yule mtu aliuliza hilo swali, nilisoma kwenye gazeti, akasema Juma Nkamia, lakini kaka yetu alishakuwa mwandishi, anajua changamoto za waandishi. Nitakueleza Salama leo. Kuna waandishi wako mkoani hawana mshahara, analipo story 3,000 4,000, na usipotuma story hulipwi. Lakini tuna vyombo vya habari, hatuna sera, hatuna sheria ambayo inamwambia mwandishi wa mmiliki wa chombo cha habari kwamba yule mwandishi aliye mkoani lazima umlipe, lazima umkatie insurance ya matibabu, lazima.
Yeah.
Hakuna.
Awe na
Wako brother waandishi anakwambia nisipotuma story sipati hela. Story kijijini, ili utoke kijiji kimoja kwenda kijiji kingine unasafiri nusu siku, huna hela.
Na baskeli sijui na nini nasema.
Mwenye daladala huwezi kupanda ukamwambia mimi mwandishi naenda kutafuta story, akakwambia panda usilipe. Sasa hizi ni changamoto ambazo tunahitaji mfumo na muundo ambao hautamtazama mtu sura, hautaangalia kwamba wewe ni nani, lakini kila kitu kiko in place. Na ndio maana nchi za wenzetu unapoingia madarakani, kwa mfano Obama, napenda mfumo wao.
Yani kwamba
Before choosing somebody, kabla ya kuchagua mtu, Anapeleka kule, watu wana vet, wanakujadili, wanasema huyu bwana huyu utoto wake alikuwaje? Huyu bwana huyu alipoingia kwanza alikuwa analipa kodi. Huyu bwana, yani wanakuchambua mpaka unatangazwa umekamilika. Na ndio maana kiongozi wa namna hiyo akiingia madarakani hakosei. Japokuwa kuna yale masuala ya kibinadamu ambayo ni madogo.
Yakosei
Na akikosea tu kabla hajafukuzwa anakuambia nimeondoka.
Sikiliza, nataka tuongelee ajali yako ambayo umesema ya mwaka 2010. Usicheke. Kuna story nyingi nilizisikia kwa sababu 2010 mimi sikuwepo hapa. Kasikia kwamba ulichukua rushwa. Nikasikia kwamba ulitengenezewa mazingira ya kuchukua rushwa. Nikasikia kwamba ulilazimishwa kuchukua rushwa. Na nikasikia kwamba hukuchukua rushwa. Nataka uniambie ile siku ilikuwaje, Jerry? Ulikuwa wapi? Kitu gani kilitokea? Ulijuaje kama sasa you're fucked up?
kwamba nimeisha yani.
Unajua Salama, mimi nizungumze tu jambo ambalo nadhani wengi hawajalisikia ili kutoka rohoni mwangu. Mazingira ambayo mimi nilikamatwa ni mazingira ambayo yalikuwa ya kushangaza, kwa sababu hata walionikamata sio watu waliokuwa wanahusiana na rushwa, na hata sababu niliyokamatiwa huwezi kuirelate na masuala ya rushwa. Labda nikueleze tu, mimi nilikamatwa Jumapili kama leo.
Kama leo.
Nilikuwa niko nafanya kazi zangu, naenda kanisani, nikapigiwa simu nikaambiwa sasa kuna mtu anataka kuzungumza na vyombo vya habari pale hoteli ya City Garden.
Leo Jumatatu bro.
Nikaenda nyumbani, nikachukua kamera yangu, nikawasha gari langu, nikafika pale. Nimefika City Garden sioni gari lolote. Wala unajua kisheria zamani, sio kisheria, tumeshazoea ukifika unaona gari la Channel 10, unaona TBC, unauliza wenzako bwana nimechelewa au nimewahi. Sasa ukuti gari unajikuta wewe mwenyewe. Kwa hiyo mimi nilichoamua, nilivyoona hakuna atmosphere hiyo, nikapiga ile simu ambayo iliniita, mtu ananiambia si ushuke uingie hotelini. Kama sasa niingie hotelini wakati hakuna waandishi wengine. Nikapiga reverse. Kupiga reverse wakaja polisi wakani block kwa nyuma. Nikashuka nikaona askari wa kwenye defender, kaambia jamani habari zenu, mbona mnaniblock? Hamnijui mimi si Jerry Muro? Wakaniambia hapana bwana, umekuja kutafuta nini hapa? Nikamwambia mimi si mwandishi, nimeambiwa kuna story. Kwa hiyo nimekuja. Wakaniambia sasa kama mwandishi umekuja, umeambiwa kuna story, mbona hukuingia kufuata story? Nikamwambia hilo ni swala, mimi nimeangalia mazingira nikaona hakuna mazingira ya habari hapa.
Hakuna mazingira
Maskini mpaka muda huo.
Kwa hiyo akaniambia no, wewe hapo umefuata rushwa. Kaambia washikaji, kumbe ndio hiyo. Kaambia basi tupeane mikono, mmenikosa hapa kwa sababu sijaingia, sijakutana na huyo mtu. Nyie niacheni tutafutane siku nyingine. Wakasema bwana, uwe umechukua, uwe hujachukua, lakini kama umekuja
ni kwamba umefuata rushwa.
ehe. Kwa hiyo mimi sikupokea rushwa. Mimi sikuomba rushwa. Nikakamatwa hapo. Hata taarifa ambayo niliandika polisi ile ya kudhaminiwa, maana nilikamatwa ile mchana, nikapelekwa polisi, nikaandikisha maelezo. Askari mmoja akahoji, sasa huyu tunamwachia hapa, tunaandikaje kwamba tunakupa dhamana kwa kosa gani? Mwingine akasema wewe andika tu mimi Jerry Muro, Saidi Bonge ndo alimdhamini yule wa Clouds. Akaandika tu mimi Bonge na mdhamini Jerry Muro, basi tukaondoka. Lakini nyuma yake sasa ndo nikajua kumbe kulikuwa kuna hiki na hiki na hiki.
Mtego.
Baadaye nikaenda mahakamani, nikasomewa, niliomba rushwa. Sawa, nimeomba. Where justification? Ushahidi uko wapi mimi kuomba? Kwa sababu kuomba si lazima nitakutumia message Salama, Salama anaomba rushwa au tutatengeneza mazingira fulani. Lakini hakikuwepo hicho, na ndio maana hata kwenye mwenendo wa kesi yangu wakati hakimu anatoa ruling alisema hapakuwa na ushahidi wa mimi kuomba rushwa kwa sababu haikuletwa message, haikuletwa chochote wala kidhibiti chochote.
Hakuna kitu chochote, hamna kidhibiti.
Umeelewa? Lakini pia ililetwa silaha yangu. Hakimu akahoji akasema, mtu ataombaje rushwa kwa bastola?
Ukiomba rushwa kwa bastola ile ni robbery, ule ni ujambazi, unajua eh? Sio rushwa, kwa sababu rushwa lazima umbembeleze mtu. Alafu huyo mtu ambaye nilikuwa namuomba rushwa, yeye alisema nilimuomba rushwa ili tusiandike habari zake za Bagamoyo. Lakini kipindi ambacho anasema mimi nimemuomba rushwa, alikuwa tayari ameshasimamishwa kazi. Kwa maana hiyo kwenye story hakuwa story. Sasa unaenda kumuomba mtu rushwa ili usimtangaze wakati tayari ashasimamishwa kazi. Umeona? Kwa hiyo mazingira yangu mimi ya kukamatwa yalikuwa ni mazingira ambayo huwezi hata kumwambia mtoto wa darasa la kwanza mimi nimekamatwa kwa rushwa.
Ushawahi kuomba rushwa Jerry katika kazi zako ambazo ulikuwa unafanya?
Sijawahi. Sijawahi. Lakini nimeshakutana na mazingira mengi ya kupewa rushwa. Na nitakueleza. Kuna kipindi nilikuwa natengeneza story ya uchunguzi tu mahala. Yule mtu akaniambia hapana. Alikuwa ni mkandarasi wa barabara. Kumbe yeye hakuwa mkandarasi na alishapewa mradi mkubwa na serikali. Mimi nikatengeneza ile story. Nikarusha ile story. Mwendelezo wake wa pili, yule bwana akaja na bosi wangu mmoja, mkurugenzi wa shirika moja la habari ambaye alikuwa bosi wangu. Nikamwambia asee, kuna mtu anataka kunipa rushwa. Yule mtu akaja na pesa nyingi sana Salama. Tena huyo hawa ananiambia nimeomba milioni 10, nililetewa zaidi ya milioni 10, nililetewa milioni 70 karibu. Tukafungua hivi hela hizo, chukua, nikamwambia hapana. Sisi tukapiga picha zile hela. Basi. Na ndio maana nikueleze wazi, kama ningekuwa nachukua rushwa, mi leo hii nisingekuwa mwandishi wa kwanza wa mfano Tanzania, hasa kwenye upande wa TV.
Wamekukosa sana
Kama utakumbuka, na kwa wafuatiliaji, mimi ndio mwandishi wa kwanza pekee wa televisheni kuonyesha mtu akila rushwa hadharani, na sio mtu baki useme nimemuonyesha Salama watu wakasema Salama ni kuonyesha mtu mwenye dhamana ya serikali, mwenye crown ya serikali akichukua na kuweka mfukoni. Mimi ndio pekee, I'm still holding that records. Japo unawezekana kwa kuna waandishi wengine wa magazeti, labda waandishi wengine wa blog, lakini kwenye mainstreaming media na haswa televisheni kwa Tanzania, mimi ndio mtu wa kwanza.
hadi kaliki ya nchi nzima.
Na nilifanya hiyo nikiwa ITV. Baadhi ya watu wakabeza, wakasema huyu si ameotea tu. Nikamwambia sawa. Lakini kwa kuwa nilikuwa na ile passion ndani yangu, ndio maana nilivyoenda TBC nikafanya tena story ile ile kwa mara nyingine tena TBC, nikarusha tukiwa na mzee Tido, trafiki kundi lingine tena nikawaweka, which means ile ya kwanza sikubahatisha.
Kitu gani kilikutoa ITV kwenda TBC?
Kwenda TBC.
ITV nakumbuka nilipata scholarship ya kwenda kusoma Marekani. Scholarship ambayo nilipata kwa Wamarekani. Sasa na nilipata ile scholarship kwa kuwa nilikuwa ITV. Mara baada ya wale wa Marekani kuona ni kijana nilikuwa na harakati nzuri, nafanya kazi nzuri, kwa akaamua kwenda kuniongezea ujuzi. Sasa mazingira ya kuondoka kwangu, nadhani mwajiri wangu labda sio ya kuyafurahia, sikuwa natakiwa kusafiri kwenye kipindi kile ambako nilikuwa nahitajika sana pale.
Hakuyafurahia. Ulikuwa wa moto.
Ehe, kwa sababu mwajiri wangu ITV ndio kwanza aliniruhusu mimi kwenda Marekani, na hata scholarship ile ili wa Marekani wakupe scholarship lazima mwajiri wako akubali
Lazima uoneshe nani.
Of course.
na aridhie, kwa sababu niliipata scholarship nikiwa ITV na haikuja as individual kwa Jerry. No, alisema tumemwona huyu kijana, je, mnaturuhusu tumpeleke Marekani kwa mafunzo zaidi? Kwa hiyo walipokubali, ile siku ambayo mimi natakiwa kuondoka, nilikuwa nahitajika kwenda mkoani kufanya story nyingine tena, ambayo mwajiri wangu labda aliona mimi ndo mwenye uwezo zaidi wa kuifanya. Kwa hata wakati naondoka, mwajiri wangu akasema no, sikuruhusu uende. Lakini ukiangalia tayari nina visa, tayari nina visenti, na tayari unajua ndio ilikuwa scholarship yangu ya kwanza kwenda Marekani, eh?
Kwa hiyo ulikuwa unawashwa.
Kwa hiyo yani Marekani nilikuwa nakusikia tu, although nilishaenda Sweden kusoma. Kwa hiyo ile Marekani unajua, eh? Na tayari nishaaga ndugu, unajua, eh? Alafu nawaza napanda ndege kubwa KLM, Unajua nao ujana ule ulichangia sana. Kwa mimi nikasema no, nikaondoka. Kwa nilivyoenda kusoma, nilivyomaliza, narudi Tanzania nikakuta sina ajira. Kwa sio mimi nilipenda kuondoka ITV. No, ITV mimi mpaka kesho it is my dreaming station. Mpaka leo ninavyozungumza na wewe.
Mhm.
Ni station ambayo naitamani sana kufanya kazi. Yaani hata wakinirudisha leo yani. Kwa sababu ITV ndio station ambayo ilinipa mafanikio makubwa mimi.
Faster. Mm.
Which means kitu ambacho nirudisha hata leo mimi nitaenda.
Mtaani kulikuwa kuna story kwamba baada ya kutoka ITV ulikuwa unajitamba kwamba ITV bila mimi hawawezi kitu. Yaani ulikuwa big head fulani hivi.
Salama, nikueleze ukweli.
Yeah.
Na naomba nitumie platform ya Mkasi kusema hiki ambacho nadhani watu wengine hawakijui. Nakwambia hakuna siku niliumia kama kukuta barua yangu mimi ya kuachishwa kazi ya ITV. Kwa sababu ndio kipindi ambacho nilikuwa nafanya kazi sana. Na ni kipindi ambacho mimi nilihitaji kufanya zaidi kwa sababu ndio nilikuwa nimetoka kusoma. Kwa hiyo nina mambo mengi ya moto.
Unaona kuna vitu vingi sana.
Ulikuwa unataka uonyeshe ujuzi.
Yani sasa nilikuwa nataka hapa sasa kama nilipiga ile, kwa hiyo nilikuwa nakwenda kupiga nyingine nzuri zaidi.
Mm.
Lakini nilivyokuta nimekosa ajira, na nilifanya mimi all the possible means ya mimi kurudi ITV. Hawa wanaosema nilikuwa najitangaza kwamba na kichwa sijui ITV na nihitaji ni waongo. Na nasema mimi ndio Jerry, na mimi nakueleza. Nilienda nikakutana na mmiliki wa ITV Mzee Mengi, na nikamwambia baba, nilikwenda Marekani lakini nilikosa. Hata kama mlikuwa mnanihitaji, lakini mimi kipindi kile kijana nawaza Marekani. Na nikamwambia hivi, mtu ambaye hajaenda Marekani leo unaambiwa twende Marekani, una scholarship una nini? Si unajua kile kimuemue. Lakini sasa hivi nikipata scholarship nishaenda, kwa hiyo nitakaa na kutafakari. Na nikaenda pia nikakutana mpaka na mkurugenzi wa ITV Radio 1 Joyce Mwavili. Nikamwambia mama, nimekosa. Na nikaandika barua ya kuomba nisamehewe nirudi. Labda watu hawavijui, ngoja niseme leo wavijue. Nikasema jamani, nimekosa. Lakini unajua sikwenda Marekani kwenda kutalii, nilikwenda kusoma na nilikwenda kuongeza ujuzi. Ujuzi ambao na mimi nilikuwa nahitaji sehemu ya kuonyesha. Kwa hiyo sio kwamba nilitoka ITV kwa kuwa nilivimba kichwa. No. Nilikwenda kusoma kitu ambacho hakitaisaidia ITV yenyewe, kitanisaidia mimi kwenye career yangu, na pia kitalisaidia taifa,
Mm.
Taifa pia.
na zaidi sana kitaisaidia ITV. Lakini wakaniambia hapana. Kwa hiyo nilifanya jitihada tofauti na maneno ambayo anasema eti mimi nilikuwa najiona hapana Salama. I did whatever possible ya mimi kurudi ITV.
Mm.
Nenda uliza hao watu, watakupa hata barua zangu nilizoandika. Niliandika barua kwa chairman na kwa mkurugenzi kwamba jamani no. Na hilo lilikuwa ni kosa langu moja tu.
Unafikiri baada ya wao kukutoa kuna majuto yote ambayo yametokea pale kwa wewe, yani kwa kujitahidi kurudi pale afu wao wakakataa kurudisha wewe, lakini ulivyokuwa nje ukaona ile nafasi yako ambayo pale haipo, uliona kwamba kuna pengo kubwa limepungua kutokana na hiyo nafasi?
Tutakuja kwa
No, kiutendaji kazi kila mtu ana nafasi yake. Na ninachokifanya mimi hakuna mtu mwingine atakifanya. Japo tunashuhudia wanaiga wako. Wako wanaiga kama mimi vile vile, anageuka hivi anaripoti vile vile kama mimi. Kwangu mimi inanipa faraja kwa sababu nilifanya kitu kizuri, ndio maana watu wanaiga. Ningefanya kibaya wasingeiga. Na pengo langu atakuja mtu atafanya, lakini sio kama Jerry.
Of course.
Na ndio maana tangu nimeondoka wamefanya ndio, ziko habari za uchunguzi. Lakini napozitizama nasema ile ya kwangu bado ni bora. Kwa sababu kweli ilikuwa ni bora na bado ni bora.
Ni kiasi gani una miss television journalism?
Na mimi sana. Yaani hata huku nisema tu nimekosa fursa Salama. Lakini hata kesho mimi unirudishe tena. Sasa hivi ndio ziko story nyingi, kwa mfano ya EPA, kwa mfano ya escrow. Hii ya escrow hii haijafanyiwa critical analysis kwenye television. Wa magazeti tunaona wameandika kwa makubwa na mapana, lakini television, niambie television gani imeshalitengeneza swala la escrow ikaonyesha the reality? Watu wengine hawajui hata hiyo mitambo ya IPTL ikoje.
Hasa hii kati yangu mimi na wewe, mimi inabidi nikupe kazi Jerry. Tufanye kazi mwanangu. Hamna ITV wala Radio 1 hapa wala Clouds wala TBC.
ni kazi tu.
Off the record.
Muba ndo ameniambia kwamba
Fanye kazi mwanangu. Au mwache basi akubali kwanza, vipi?
Niko tayari. Si kamera ziko hapa.
Umetisha.
Mimi hata kesho.
Ah, nice, nice, nice.
Kwa hiyo in reality I really missed that. Na mimi nadhani ndio nilizaliwa kwa ajili ya ile kazi. Kwa sababu hata nikikaa, yaani naona nawashwa tu. Yaani kuna saa nyingine mke wangu ni shahidi. Nakaa sebuleni naambia mama, mbona hiki hawajaweka hivi? Lakini Salama, where do I go? No, hakuna mtu, yaani mimi naonekana kama kirusi vile sasa hivi.
Ina maana TBC umeondoka au vipi?
Hakuna mtu anataka kunipa ajira.
Yani unaposema hivyo.
Eh?
Unaposema hivyo TBC haupo tena.
Mimi sio mwajiriwa wa TBC.
Ah.
Mimi tangu nilivyomaliza kesi yangu mpaka leo sijaajiriwa na mtu yoyote.
Kirusi.
Kaweza kuambia hii ni kirusi.
Kirusi, unajua maana ya kirusi? Yaani kazi alionayo ya Yanga. Tuongee Yanga. Jerry.
Tena
Nasikia siku hizi wewe ndo msemaji wa timu. Niambie mapenzi yako na Yanga Afrika yalikujaje? Ama sio mapenzi tu, ukaamua kuvaa shati lako kwa sababu huna cha kufanya ukakaa pale.
No, mimi mapenzi na Yanga Afrika yalianzia kwa baba yangu.
Okay.
Wakati nakuwa baba yangu alikuwa anapenda Yanga. Na ile kusikiliza sikiliza mipira. Sasa kuna kipindi ili niendane na mzee asikasirike, basi na sisi tunakuwa Yanga. Kwa hiyo ile spirit ile nikajikuta mimi nilianza kupenda Yanga tangu ile ya Abasi Gulamali.
Haki ya Mungu kazi hana huyu.
Abasi Gulamali, rais wa Yanga. Ehe, akawaletea lile basi, kuna basi fulani ile ndo Yanga mara ya kwanza. Kwa nilivyoona vile mapenzi ndio yakazidi sasa. Nikawa nafuatilia kina Skadi wale, Saidi Swedi Skadi. Kwa since then nikaanza kuwapenda sasa kina Lady Bill Lunyamila. Ndio nikiwasikia Lunyamila Lunyamila. Kwa hiyo tangu kipindi kile ndio Yanga nilianza kuipenda.
Okay.
Kwa hiyo nikawa niko naenda kuangalia michezo ya Yanga, nasafiri pia naenda kuangalia timu inakocheza mikoani. Kwa from there on ndo nika develop ile spirit. Sasa kuingia kwangu Yanga, mimi nadhani sio Yanga tu Salama. Mimi nimeingia kwenye football industry na lengo haswa najaribu kuangalia, mimi naamini mtu mmoja anaweza akawa chachu ya kubadilisha donge zima, ambaye ni mimi. Mimi natamani tubadilishe football industry ya Tanzania, tuwe tuna football industry kama vile ya wenzetu Ulaya. Na nakuhakikishia ukifanya utafiti wa juu juu tu kati ya nchi zilizo kwenye ukanda huu wa Afrika Mashariki, Tanzania ndio inaongoza kwa kuwa na wapenda michezo wengi na haswa mpira wa miguu. Na Tanzania ndio inaongoza kwa kuwa na mazingira mazuri sana ya mchezo wa mpira wa miguu. Kwa nini? Angalia wachezaji tunawasajili kutoka Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi. Wengi wanakimbilia Tanzania. Sisi tuna Tambwe, tuna Niyonzima, ehe, na hata Brazil tulikuwa nao.
Hata Ivory Coast siku hizi.
Leo hii ukienda uwanja wa Taifa ukiangalia Yanga na Simba wanavyocheza, ukaangalia watu wanavyofuatilia matangazo kwenye televisheni na redio, huwezi kuamini bado sisi mpira wetu ni maskini. Kwa nikasema hivi, can we do something kubadilisha football industry, kuitoa kwenye ushabiki sasa. Unajua sisi zamani tulikuwa tuna ushabiki na kuufanya mpira uwe fedha na kubadili sasa huu mpira tunataka hela. Nitakueleza jambo moja. Zamani watu walikuwa wakifungwa wanalia, hata kocha abadilishwi.
Hata mimi nilikuwa nalia mshikaji wangu.
Kwa kuwa tu kocha ni shabiki wa Yanga. Tulishashuhudia wale makocha, Kibadeni alikuwa mchezaji wa Simba akaja kuwa kocha wa Simba. Kwetu tukawa tuna Minziro, unajua eh? Mimi nikasema hapana, hebu tuingie tuubadili mpira wa Tanzania. Let's commercialize football. Tufanye mpira uwe biashara. Na ndio kitu ambacho Yanga tunakifanya sasa hivi. Tunashukuru mwenyekiti wetu amekubali. Kwa tumeingia na mikakati kwanza ya kuhakikisha mpira wetu unabadilika. Tunacheza mpira, fedha zionekane. Tunataka leo hii Yanga iwe klabu moja kubwa kabisa Afrika. Na hii inawezekana Salama. Mpira wetu Simba na Yanga ni vilabu ambavyo vimekuwa vikisaidiwa na watu wawili watatu. Watu ambao wanatoa hela zao za mifukoni. Lakini nikuulize swali. Nataka tujadiliane kisomi. Tanzania tuna idadi ya watu milioni 40. Tugawe ile katikati. Milioni 20 ni wapenda mpira. Kwenye ile milioni 20 tunapozungumzia mpira Tanzania, tunazungumzia Simba na Yanga. Milioni 10 watapenda Yanga, milioni 10 watapenda Simba. Si sawa sawa? Kwenye ile milioni 10 ya Yanga tuna watu pale nusu yake, kwa mfano milioni 5 wanaipenda Yanga, ikifungwa wanaugua. Kwenye ile milioni 5 ukifanya sample pale unapata labda milioni 2 ambao wanasikiliza, wanasoma na wanafuatilia habari zinazohusu Yanga kwenye ile milioni 5. Ukigawa Milioni 2 ni watu ambao ukimwambia asahebu changia Yanga, anachangia. Kwenye hao milioni 2, kwenye milioni 1 ni mtu ambaye anaweza akatoa shilingi 10 mfukoni akaipeleka Yanga. Shikilia hapo. Umeelewa? Leo hii nikikwambia Salama na kuomba kila mwezi nichangie shilingi 1000 tu. Changia timu yako ya Yanga 1000 tu. Hivi kuna Mtanzania atashindwa kuchangia shilingi 1000 kwa mwezi?
Mimi nitachangia 1000 lakini sio Yanga.
Tuchangia si wewe Simba.
Ngoja kwanza.
Nakwambia tu yani sio shida, hata 2000 nitamtolea Mubah, John, Mike wote.
Sawa, sawa. Sawa. Sawa.
Lakini Simba.
Sawa, wewe ni Simba. Sawa, niseme sasa uchangie Simba au Yanga. Tukiweza kupata shilingi 1000 kwa watu milioni 1, tuna 1 bilioni kwa mwezi. Tuna bilioni 1.
Moja.
Leo hii sisi tunaendesha klabu kwa mwezi tunatumia milioni 90, 95. Tuseme tunatumia milioni 100. Kwa ile bilioni 1 ukitoa milioni 100 unabaki na milioni 900. Ambazo huo ni kwa mwezi tu. Ambazo kwa mwaka una zaidi ya bilioni 10. Ukishaweza kuwa na income generation ya 1 billion kwa mwezi, benki zitakukopesha zaidi ya bilioni 50. Ukikopeshwa bilioni 50, tunajenga uwanja kama wa Emirates. Uwanja ambao tutaweka maduka, tutaweka maofisi. Kwa hiyo kwa mwezi pia klabu inaweza ikaingiza shilingi milioni 100 zingine kulingana na zile asset. Turudi hapo hapo. Ukishakuwa na 1 billion, nitasajili mchezaji yoyote ninayemuona Afrika. Kwa mfano Mbwana Samatta ameenda TP Mazembe. Sisi Yanga tunashindwa kumwambia chukua milioni 200 kaa hapo ucheze mpira. Sisi tunaweza. Lakini tulikuwa hatuna watu.
Msije mkafanya hivyo lakini tutawapiga.
Lakini tulikuwa hatuna watu. Tulikuwa hatuna watu wenye vision ya mpira. Sasa mimi nimesema ngoja tuingie sisi tujaribu ku commercialize mpira. Leo hii tuna matangazo, tuna udhamini. Udhamini ambao hauendani sanjari na ile brand ya Yanga. Leo unakuta jezi zinauzwa. Yanga haipati hata shilingi 5 kwenye zile jezi zinazouzwa. Lakini jezi inauzwa na nembo ya Yanga.
Juzi sisi nilikuwa Taifa mimi.
Sasa unajiuliza, hivi leo hii tunashindwa sisi kuweka ultimatum. Tunasema kwa yoyote atakayetaka kutumia nembo ya Yanga ni lazima ilipe club. Ukiuza jezi shilingi 1000 Yanga inapata shilingi 300.
Na ukikuta unauza vile vile bila kibali cha Yanga unashtakiwa mahakamani.
Ehe, tunakunyang'anya jezi, tunakushtaki. Tukiweza hivyo Salama, narudia kukwambia Yanga na Simba ndio zitakuwa klabu bora ukanda huu wa Afrika. Angalia Esperance, haina hata mapato mengi, haina hata wanachama wengi kama sisi tulionao hapa, lakini unaona inacheza vizuri, unaona inasajili. Salama, inawezekana, na muda si mrefu utaona mapinduzi makubwa kabisa kwenye sekta yetu ya mpira kama wanachama watakubali.
Hiyo umesema da.
Unajua sasa hivi unaona mtu Yanga inafungwa anaumia, unamuuliza wewe unaumia kwani ushachangia Yanga? Akwambia mimi sijui hata nachangiaje. Kwa sasa hivi tunataka wale washabiki wapenzi kwanza ni kurahisisha mfumo wa usajili wa wanachama. Zamani ilikuwa ili mwanachama wa Yanga lazima ujaze form, iende kwa mwenyekiti, iende wapi. Sisi tunataka kuweka online registration. Unaingia tu kwenye simu yako, unafungua, unaambiwa tuma shilingi 5000 kwa M-Pesa, Tigo Pesa, tete, unajisajili, ukituma ile unaletewa namba. Tunashukuru Salama, umekuwa mwanachama wa Yanga, namba hiyo ni hiyo.
Basi umemaliza, mchezo umeisha.
Nenda tawi lolote la benki uchukue kadi yako ile ya ATM.
Basi safi kabisa.
Tukiweza kufanya hivyo, tutarahisisha kupata wanachama wengi. Lakini pia kila Mtanzania atachangia sasa.
Okay.
Yeah.
Zamani mtu alikuwa hajui nachangia kwa nini, nachangiaje. Lakini sisi tutamwambia sasa hivi tunataka uchangie, tufanye 1, 2, 3, na mikakati yetu ni kujenga, tuwe na investment yetu Jangwani City pale, tuwe wa kisasa, tusajili wachezaji wa kimataifa.
Kweli mwongeaji wa timu. Kweli mwongeaji wa timu.
Tukisajili wachezaji wa kimataifa tutapata mwendelezo mrefu sana.
Muwe na academies.
Academy hii tayari tunayo, tumeanza, tuna vijana, lakini tunataka tuboreshe zaidi. Kwa hiyo ukishakuwa na njia za kuingiza hela kwenye club, utakuwa na academy ya kisasa, tutaajiri wale wachezaji wazuri ambao mnawaona, kwa sababu tunakuwa tuna bilioni 1 kwa mwezi.
Sasa kwa utaratibu wa kufukuzana fukuzana huyu, kwa utaratibu wa kufukuzana fukuzana huyu, kama
Azam wamewaamsha sana hawa Yanga siku tatu.
Tukitoka kwenye mpira.
mlivyomfukuza Maximo, usi watakuja kufukuza na wewe ukishawaigizia mafanikio.
Hawa ni washabiki wa huyu ni Young, huyu ni Simba, huyu ni Simba.
Sasa hapa hatuzungumzii ushabiki wa Simba. Mimi nimemwambia nitachangia buku
Amesema anachangia
Anyway, kuna
lakini Simba sio Yanga.
Simba.
nimesikia Mubah amegusia kitu cha kwamba unataka kugombea ubunge. Nataka uniambie, nina maswali mawili ya kukuuliza.
Kati ya mwalimu, daktari na mwanasiasa, nani anatakiwa alipwe mshahara vizuri?
Wote wanatakiwa kulipa mishahara vizuri.
Alafu cha pili, naona vijana wengi sasa hivi wanakimbilia sana kwenye siasa. Wanatafuta uongozi au wameona opportunity kule. Yaani wanataka sifa au wameona opportunity ziko kule za sehemu ya kupatia hela.
Aya, la tatu la kumalizia. Kwa sababu ile la kwanza umeshalijibu, kwa na maswali mawili. Ukishajibu swali la huyu nataka uniambie mimi. Hivi karibuni ulifanya documentary ya kuhusu Loliondo, masuala ya ardhi and stuff.
Yes. Yeah, yes.
Nataka uniambie kuhusu hiyo kitu. Malizana na huyu kwanza.
Kwanza, kati ya daktari, mbunge, mwalimu, hao wote wanatakiwa kulipwa vizuri, kwa sababu mbunge ndo anatengeneza sera kwa ajili ya daktari na mwalimu. Daktari ndo anayemtibia mbunge anapoumwa, na mbunge na daktari hawezi kuwa pasipo mwalimu. Kwa hiyo ni sawasawa na wewe nikuulize swali, hivi kati ya sikio na jicho kipi cha maana kwako? Vyote vya maana, vyote vina umuhimu.
Vyote vina umuhimu.
Kwa hiyo ni sawasawa na mimi, wote hao wana umuhimu. Lakini pia ni kuangalia tunatekelezaje umuhimu wao. Kipi kinaanza, kipi kinafuata, kipi kinamalizia katika utekelezaji. Swali lingine umeulizwa, kwa nini vijana wengi wanaingia kwenye siasa? Vijana wameona kuna fursa. Kuna fursa kwanza ya kutajirika, kuna
Ya kufanya mabadiliko pengine.
fursa pia ya kufanya mabadiliko ambayo hatukuyaona kwa wazee waliokuwa madarakani, lakini pia kuna fursa ya kujenga maisha.
Wazee kabisa.
Takueleza mimi kwa nini. Zamani tulikuwa tunaona siasa ni kazi inahitaji wazee, inahitaji watu wa busara.
Umwenye nini?
Kipindi kile cha Mwalimu Nyerere, cha Rais Mwinyi, unajua na kumalizia kwa Mkapa. Idadi kubwa ya vijana imekuja kuonekana kwa Kikwete. Kila mtu anakuambia nina nia. Leo hii nitakuchekesha. Kuna watu wana nia ya urais. Ngoja niseme kidogo hapo. Mtu kaingia jimboni, ndio mwaka wake wa kwanza kupata ubunge. Hajamaliza, hajalitembelea hata jimbo lake vya kutosha, hajawatumikia wananchi wake wa jimbo vya kutosha, anataka kuwa rais. Kama umeshindwa kuwatembelea wananchi wako, umeshindwa kumaliza kata zako, hivi unaweza kumaliza kata za nchi nzima kwa miaka 5? Hayo ni mashaka nayapata mimi. Lakini lingine, halimaanishi ukiwa mbunge, ukiwa waziri unaweza kuwa rais. Ubunge, uwaziri, urais ni vitu vitatu tofauti. Kwa tunashuhudia vijana hao ulioniuliza wanaingia. Mimi nikasema hapana, yatupasa tutafakari. Mtu hujawa waziri, huna experiences ya jinsi wizara inavyoendeshwa, huna experiences ya mambo yanavyofanyika kiserikali. Leo huwezi kusema unatamani kwenda kuwa rais. Na watu wamejaribu kurahisisha sana taasisi ya urais. Labda ni kwa kuwa kuna vacuums ambazo zinaonekana. Kwa watu wanaona hata mimi naweza kuwa rais. Sababu labda wanaona huyu aliyekuwepo hajafanya kitu. Labda wanaona nikiwa rais bwana nitapitisha mradi, ndugu yangu atanufaika na mimi nitanufaika, nitakuwa tajiri. Lakini hawajui uongozi ni utumishi, ni dhamana.
Dhamana.
Dhamana ambayo leo unayo, kesho huna.
Kesho una.
Na ndio maana ukishajua nini maana ya uongozi, hata sehemu inapofika wakati wako wa kuwajibika, hutasubiri rais akutangaze kwa wazee wa Dar es Salaam kwamba wewe sikutaki. Utasema jamani, nimejipima, nimeona sifai. Unaachia dhamana kwa watu wengine. Lakini sasa hivi mfumo wa siasa umebadilika, watu wanahodhi. Yaani mimi nikishakuwa waziri lazima nimalize miaka yangu, pasipo kuangalia umewajibika, umetumika au hujawajibika.
Au umewafanya nini wananchi?
Kwa hilo nadhani ni changamoto tulionayo. Sasa upande wangu mimi natazama siasa kwa mitazamo miwili. Kwanza mimi lazima wananchi wanipende, wananchi wahitaji huduma yangu. Kama wananchi hawahitaji huduma yangu Salama, sitasimama bungeni, sitasimama kugombea ubunge. Wako watu ngoja jamani, hebu tujadili hivi. Hivi inawezekanaje uende kwa watu uwape hela wakuchague wewe uwatumikie? This is very ridiculous and awkward. Ya jambo la kushangaza, jambo la hatari na jambo linastaajabisha. Iweje nitake kukutumikia Salama alafu nifike nikwambie Salama chukua 10,000.
Unitume.
Nitume mimi. Nitume mimi. Kwangu mimi nasema hiyo kitu sifanyi. Kwa sababu ukihonga huwezi kuhonga kwenda kutumikia wananchi.
Sasa wameona, wamechungulia, wameona kwamba kule kuna hela.
Na ndio hao wanaharibu sasa. Wanaharibu dhana nzima ya uongozi wa kisiasa. Mimi bwana, kama nitakwenda kwenye ubunge, wananchi wanifuate. Jerry, tumekuona unaweza ukaleta mabadiliko. Tunaomba usimame, tutakuchagua.
Kama hela ni za vipeperushi.
Kwa sababu sitatumia hela, sitatumia chochote. Jamani, si mliniomba ya nichagueni. Na watakuchagua. Na utakwenda, utawatumikia. Lakini kitendo cha wewe kutoa pesa kuomba ukawatumikia wananchi, mimi nakwambia tufanye tathmini hapa kwenye kipindi. Na nitajie kiongozi ambaye alitoa hela alafu akaenda bungeni akawatumikia wananchi, anyoshe kidole. Idadi kubwa ya waliotoa hela wameenda bungeni kurudisha fedha zao na kurudisha kile walichokitoa. Kwa sababu hata kesho wananchi, kuna mmoja aliulizwa na jamaa mmoja, yule jamaa akamtumia message akamwambia, kwani wewe ulinichagua hivi hivi? Si nilikupa hela? Na hiyo ndio inapopoteza legitimacy ya kura. Na ndio maana kwa nini wewe jiulize, kwa nini wananchi hawahoji hao wabunge ambao hawatimizi ahadi zao? Sababu si walikula hela zao. Wewe utakulaje hela yangu afu kesho uniambie mbona sijafanya hiki? Na wewe kwa nini ulikula hela yangu? Lakini kama umekwenda bure, unabeba dhamana. Unabeba dhamana ya uongozi kwa sababu unajua mimi sijatoa senti 5. Wamenichagua wenyewe, wamenipa dhamana nikawatumikie, na utawatumikia kwa sababu you have got nothing to lose. Lakini leo hii huwezi kuwatumikia wakati unajua nilishatoa milioni 100 and I have to struggle ile milioni 100 irudi. Ndio kilichoko kwenye siasa ya Tanzania. Hela ni nyingi, ahadi ni nyingi, hazitekelezeki. Why? Kwa sababu it's nipe nikupe. It's an exchange. Nakupa leo 500, wewe unanipa kura, mimi naenda kutengeneza milioni. Lakini tufike sehemu na niwaambie wananchi, kiongozi aliye bora alishaonekana tangu mwanzo. Leo mtu hawezi kukurupuka tu from nowhere akasema jamani mimi nitakuwa mbunge, where were you? Mbona utoto wako hatukukuona hata ukimobilize vijana pale mtaani? Mbona hatukukuona hata ukiunda timu ya mpira tu wa miguu kwenye kijiji chako? Leo hii ndio unatoa hela mbunge cup.
Niambie kuhusu documentary, tutakesha hapa.
Salama, it's true. Watu wengi walikuwa wanauliza tangu Jerry afanye ile ya ripoti maalum na zile program zangu za uchunguzi nilizozifanya, Jerry haonekani, amezimwa. Wengine wanasema nimeongwa, wengine wanasema amekwisha kazi. No, mimi nimetengeneza documentary inayohusu mgogoro wa ardhi Loliondo. Leo nitakueleza Salama, kama hujawahi kuona nchi hii ikoje toka nje ya Dar es Salaam, you'll know, utajua Tanzania tunayoishi ni ipi. Mimi nilikwenda Loliondo. Loliondo kuna mgogoro wa ardhi, kwanza kati ya wananchi wanaotajwa wananchi na wawekezaji wale waliopewa maeneo kule kwa ajili ya uwindaji na shughuli nyingine za kitalii. Lakini nikajiuliza nikasema, mgogoro gani usiokwisha over 20 years? Kuna mgogoro, kuna mgogoro. Mbona maeneo mengine hakuna mgogoro kama pale Loliondo? Kwa kama kawaida, kachukua kijana wangu, tukafunga safari, tukaenda tukakaa Loliondo. Nimeenda 2 times, which means ni kama miezi miwili hivi niko kule kwa nyakati tofauti nikiwa naangalia. Salama, nilichokiona ni cha ajabu.
Na ukiendaga kama kule unakuwa unajificha au unakuwa kama hivyo watu hawakujui, unakuwa kama unakuwa lakini walikuwa hawajui kama wewe mtu fulani.
Unajificha, kule ni porini, unakwenda porini, ukirudi mjini no, wanakujua ni Jerry Muro, lakini hawajui umefuata nini. Kwa hiyo mtu alikuwa akiniuliza nimefanya, nimeenda kwa babu kunywa kikombe. Kwa nasikilizia niangalie kikombe kama kinafanya kazi ili nirudi tena.
Basi hapo sawa.
Kwa hiyo wanakuwa hawakuangalii sana. Lakini tumekwenda tukaangalia chanzo cha nini, kwa nini kuna mgogoro. Salama, you'll be shocked. Tumekuta story, kuna mtu alishakuwa mbunge, kuna mtu na mkeo alishakuwa diwani kwa muda mrefu, lakini wanatajwa sio raia wa Tanzania. I was really shocked. Yes. Haya, hivi una habari kwamba eneo kubwa la Loliondo wakazi wa pale karibu 70% si wa Tanzania. Ni watu tu wametoka Kenya, wamekuja, wamekaa pale kwa kuwa tuna ardhi kubwa. Unajua Kenya, ngoja nikukumbushe, Kenya ardhi Inamilikiwa na watu. Kwa hiyo unakuta wewe Salama ni eneo lako, ili ni eneo langu na mifugo yangu. Kwa hiyo idadi kubwa ya watu kule Kenya, haswa jamii ya wafugaji, hawana ardhi. Kwa hiyo wale ndio wamekuja kule Ngorongoro na Loliondo. Kwa kuwa tuna ardhi kubwa, kwa kuwa usimamizi labda ni mdogo. Kwa hiyo wamekuja wamekaa pale Kama kwao, wanapiga kura Salama, Wanachagua kiongozi.
Kama kwao. Miaka mingi.
Mimi sizungumzii miaka mingi, mimi nazungumzia kwa nini wako pale na si wazao wa pale. Unajua eh? Kaa basi pale kwa kibali kwamba mimi ni mhamiaji, nimekuja kwa shughuli labda za ufugaji, lakini tayari ni Watanzania wale, wanapiga kura, wanachagua kiongozi na wanachagua viongozi wao. Kwa nini? Kwa sababu mimi nikikuchagua wewe si ni Mkenya, wenzangu wakitoka Kenya kuja kulisha hapa utawaachia. Kwa kinachotokea,
Kule kuna serikali yake yani.
Mifugo ya Kenya inaletwa Tanzania, ng'ombe wanakula, wakishashiba na kunenepa wanaenda kuuzwa Kenya. Sisi Tanzania ardhi yetu inatumika kwa malisho tu, malisho ambayo hawalipii. Unaelewa? They don't pay for it. DC yuko pale, anajua hilo. Viongozi wa serikali wako pale, wanajua hilo. Umeona? Kwa kinachotokea ni mgogoro sasa. Wale si wameshakaa pale miaka 30, wameshajitanua, wameshajenga na watoto wao wamezaliwa pale na familia zao inasema wao ni Watanzania na wana haki. Sawa, hilo sio tatizo Salama. Basi nyinyi kwa kuwa mmesema ni Watanzania, twendeni. Lakini wale ndio wanapokea wageni kutoka kule, kwa sababu si unajua ni damu. Wanakuja, wanalisha mifugo, wanawatibu, wanaondoka na mifugo yao, wanaenda kuuza. Imeshakuwa maisha. Kwa nini mgogoro? Serikali ilitenga maeneo kulingana na mahitaji, kwamba jamani, hili ni eneo kwa ajili ya malisho, hili ni eneo kwa ajili ya makazi, na hili ni eneo kwa ajili ya shughuli za uwindaji na utalii. Tanzania tunahitaji wafugaji, tunahitaji maeneo ya makazi na tunahitaji utalii ili kutupa fedha, tuweze kulipa madaktari, tuweze kulipa walimu na tuweze kuboresha shughuli zingine za kimaendeleo. Lakini kinachotokea, yale maeneo machache ambayo tayari wananchi wameshakaa na tayari makundi mengine yameshakuja yakayachukua, yamekwisha. Kwa hiyo wale wanatoka kwenye yale maeneo wanakwenda kwenye maeneo ya wawekezaji. Wawekezaji ambao si unajua wanahifadhi maeneo yao. Kwa hiyo kule ndio wanakoingia. Kwa hiyo ni mtu anatoka kule, anamtumia mtu wa pale, anakuja analisha mifugo ikinenepa, anaondoka, anaenda anauza. The story has been there for 20 years. Mimi nimeenda, nimerusha, watu wamesema, wengine hey, sasa we Jerry, dadadada. Lakini huo ndio hali halisi. Mimi have made a sample space, nimechukua tu ya Loliondo. Lakini hebu jiulize kule Serengeti, Mugumu, unajua eh? Jiulize kule Rombo, Tarakea, unajua eh? Jiulize huku Mtwara ndani, maeneo yote ambayo sisi tunapakana na nchi nyingine, hali ikoje? Inatisha.
Lakini kama mtu akikaa miaka 30 si ina maana kwao tena?
Lakini kwao ndio. Ndio maana nimesema mimi sina tatizo wewe Salama. Umekuja umekaa hapa muda mrefu, sawa eh? Umekuwa raia. Mimi na tatizo na Salama pale anapomuita shangazi yake, mjomba wake, njoo uza hii, fanya hii.
Kuna chimbo huko.
Hapo ndio tatizo.
I got you.
Alafu jamaa unajua amefanana na Zitto Kabwe, sema huyu ni handsome eh?
Kwa hiyo Zitto sio handsome. Zitto anakusikia unajua.
Yaani Zitto sio handsome kama huyu.
Unajua Watanzania wengi wanajua wachezaji tu wanakatazwa kufanya mapenzi. Kama wewe hapo ukishikwa na ulalu, si unajua? Na wewe mwenyewe utaona ndio wale. Kwa sababu wale binadamu. Kazi anafanya huko nje, mambo yake mambo ya kibinadamu.